Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe nini atafanya. Wanakaa na raha zao huko huko kwa bamkwe nakwambia ambayo wale wa magadi tu hao, sio magadi wanafungwa milango na nini, basi wanakaa nje kwa ikiwa handis tu, wanakuja zao jela, wanamtoa yoyote wanaomtaka, wanamwadhibu yoyote wanapotaka. Basi wallahi walikuwa akija jioni wakimtoa mzee huyo wanamfanya adhabu chongo, wanasema wanampiga mzee mtu mzima. Basi wallahi watoto vijana waliokuwa ndani sana kina Abdul Latif Mbreki huko hapa sasa, wanakwenda na gunia wanamtia na mzee, wanamrejesha siku ndio kishateswa, hawezi kwenda, wanamtia gunia hivi mpaka katika chumba chake wanacholala naye. Namna ukhabithi wa namna hiyo, kiasi ukhabithi wamufanya namna hiyo. Basi alikuwa huyo mmoja katika security akiitwa Makame Fidia, kijana kitumbatu huyo, alikuwa khabithi sana, khabithi sana. Na mmoja akiitwa Haji Nala, kile maarufu wake Haji Kifupi, mtu wa Bumbwini huyo. Na mmoja akiitwa Bwa Mzee, huyu Bwa Mzee naye mtu wa Bumbwini vile vile. Mwenyezi Mungu alijalia bado sisi tuko mle mle gerezani, katika watu mkhabithi hao walikuwa wakitesa watu. Huyu alikwenda kwao Bumbwini, sijui alikuwa anajenga nyumba yake, kapanda juu ya mnazi kukata makuti. Subhanallah, katoka juu ya mnazi na kuti mpaka chini, na chini ilikuwa pande za jiwe, kaangukia pale, kafa hapo hapo. Siku ya pili ya tatu ndio jamaa wale wale magari watu ambao mzee amekufa, imetokea hivi hivi, kenda kwa namna hiyo. Wallahi walikuwa wanaona kama raha njia ya kumwadhibu mtu. Basi namna hii ndio wanafanya, wanamwadhibu mtu yote wakati wote wanapotaka. Tena kila namna ya adhabu wanafanya, kupiga mbali, kufanya wengine wafanya machafu mbali. Na hali kama hii katika kisiwa kama kile, kisiwa cha ustaarabu. Halafu leo unamsikia mtu mwananchi wa Unguja, sio mtu wa bara, kazaliwa Unguja, anaijua Unguja namna, hakuwa mdogo katika wakati wa mapinduzi, labda mapinduzi alikuwa miaka 20, 50, anaelewa kila kitu, vipi mambo yalivyokuwa. Unamsikia leo anasema kwamba tunayathamini mapinduzi, tunasherehekea mapinduzi. Nini unasherehekea? Kipi ndio tukisherehekea? Wallahi hili jambo la aibu, la aibu kwa mtu yeyote yule mwananchi wa Unguja, na kuwa elfu Shirazi mara elfu. Lakini nini unasherehekea? Kusherehekea ni jambo lilokuwa zuri, lenye manufaa, lenye faida. Faida gani kwa miaka 34 ya mapinduzi? Anaambie mtu yoyote yoyote, akiwa profesa, akiwa mwalimu, akiwa karani, akiwa yoyote, aseme kwamba faida iliyopatikana ni hii, ni hii, ni hii. Watoto wadogo waliozaliwa katika mapinduzi au waliozaliwa kabla miaka mapinduzi yamekuja umri wake miaka 3 au 4 5, hajui kitu, anaona mambo kama anapokuwa nafikiri ndio ulimwengu Zanzibar ilikuwa hivi, kadanganywa na. Lakini mtu alokuwa mtu mzima, na staajabu mimi kwamba anasema mtu kwamba anathamini mapinduzi. Unathamini kitu gani? Kwa leo imefika Zanzibar, leo imefika Zanzibar, watu wanaishi bila ya maji, kitu muhimu katika ulimwengu, katika maisha ya binadamu. Anakaa mtu bila ya maji siku mbili, hapati tone moja la maji. Unasherehekea, unathamini mapinduzi? Nenda unasherehekea mapinduzi? Leo Zanzibar unakwenda katika matibabu, unaumwa na kichwa, hupati kidonge cha kuponesha kichwa chako. Unasherehekea mapinduzi? Nini unathamini mapinduzi? Nini amekufanyia? Watoto wenu wanakwenda maskulini, hakuna masomo, wanakaa chini, wanakaa chini, hawana mabuku, Hawana elimu ya kusoma, unasherehekea kitu gani? Halafu mtu anasema oh, zamani tukilipa pesa, ukilipa nani? Nani alikuwa akilipa pesa katika skuli? Mimi nimeanza kusoma, nimeingia skuli 1939, sijalipa hata senti moja. Malipo yalikuwepo watoto wanapoingia secondary school, chumba cha 9 ndio ilikuwa malipo, na tena si watu wote, wachache sana walikuwa wakilipa, aghalabu watoto wa Kihindi, tena Wahindi wenyewe walikuwa mabepari ndio walikuwa wakilipa, lakini wale wengine wote unaandika karatasi inapelekwa kwa sheha, babako anapelekwa kwa sheha, sheha anatia saini yake, sheha anapelekwa kwa DC, DC anatembelea, huyu hawezi, hana pato, hana, unasoma bure. Ya Allah, ikiwa katika miaka ya 60 au mwisho 50 iliingia kuanza kulipa chumba cha 7 na cha 8 unaanza kulipa, lakini vile vile si kila mmoja alikuwa akilipa. Wengi wamesoma bure, wengi wamesoma. Na katika waheshimiwa wote hawa waliokuwa marais kama kina Alhaji Aboud Jumbe, kina Idris Abdulwakili, kina Hassan Ali Hassan Mwinyi, wote hawa hawathubutu kusema kwamba walitoa senti moja wakati wa kusoma. Hawathubutu, si kweli. Leo ilikuwa hapo mazungumzo wakati mmoja Dar es Salaam, alikuwepo Diria na Profesa Miraji Athmani na Shivji profesa yule walikuwepo. Diria anasema kwamba kabla ya mapinduzi ilikuwa tabu kwa mnyonge kupata matibabu, watu wakiponea katika hospitali ya Kimoto. Maneno gani haya? Nini mtu kwa sababu unataka kutengeneza maslaha yako unasema uongo kiasi hicho? Kwanza kwa Kimoto ilikuwa hospitali? Kwa Kimoto ilikuwa hapana hospitali. Kwa Kimoto ni Mkunazini, kanisa la Mkunazini pale. Ilikuwepo dispensary ndogo, kazi yake kuponesha vijeraha, watu wenye vijeraha ndio wanakwenda pale, watu wenye nini ile ugonjwa safura, unapata kijiko nyewe, ukiita dawa kijiko, unafahamu, unapigwa shindano pale, ndio matibabu yenyewe. Na tena si bure kama unavyosema Diria, ilikuwa unalipa shilingi 1. Na mzee alikuwepo pale, kazi yake akiitwa mzee Joseph, akikaa Gongoni. Huyo ndo kazi yake, anaandika vyeti na kazi yake kupiga shindano. Baada ya sister alikuwa pale daktari pale, walikuwepo wale masista ndio wale anakuandikia cheti, dawa, kwinini, una homa hivi ndio. Lakini hospitali za serikali watu wote walikuwa wakienda bure, bure, unapata bure, dawa zote bure. Wallahi hata nsame ni Mheshimiwa Diria, lakini namwambia amelipa kiasi gani wakati ndugu yake Ali alipopata ugonjwa wa akili akatibiwa katika hospitali kwa muda wa miaka, amelipa kiasi gani? Na atuambie ikiwa ilikuwa hakuna matibabu au atwambie ndugu yake mwenyewe, baba mmoja mama mmoja, wakati alipopata ugonjwa wa akili akatibiwa akapelekwa kule Metas kwa utibabu, basi kiasi gani alilipa? Hata leo anafika hada. Basi watu wanakaa wanasema tu yale ya kweli hawasemi. Au Zanzibar toka lini yalokuwepo huo wakati unaambua kifalme, wakati wa kikoloni, haya na iwe hivyo ilivyokuwa. Nani alikamatwa akapelekwa gerezani akafungwa bila kuhukumiwa bila jambo lolote? Nani? Na mtaje mmoja, na mtaje mmoja kwamba fulani alifanywa hivi. Mmoja ataje, mimi niko tayari, anite popote pale, anaambia kwa fulani alifungwa bure, hakupelekwa koti, hakuhukumiwa na mtu yote, na alifungwa. Mfalme alimfunga au yote alimfunga, na mmoja la yupo tayari sasa. Na leo wamefungwa na watu, halafu nasema kwamba mema yote yanapatikana baada ya mapinduzi. Ala, mema gani yanapatikana? Na kama yote imekuja baada ya mapinduzi.
Sio mema, na kama yote ya nchi ile, na nchi inazama na watu wanaiona kama macho yao hivi, unafikiri kitu gani? Ile ni rada ya Mwenyezi Mungu kwa makosa makubwa mabaya yaliyofanywa. Damu za watu zimepotezwa bure, watoto wadogo wameuliwa bure, hakufanya jambo lolote kosa, hakumuudhi mtu, hakushiriki jambo lolote, wadogo wameuliwa bure. Sikuuliwa katika vita, vita masala mbali, tunapigana wewe, mimi kupiga wewe nipiga, kauliwa mtu nyumbani kwake, wameuliwa nyumbani kwao. Halafu leo unasema unathamini mapinduzi. Ukiyathamini mapinduzi, ina maana unathamini yote yaliyopita, wanaouliwa watu, wanaonyang'anywa watu, wanaonajisiwa watu, watoto wa watu, ina maana unathamini. Ni hatari kwa mwananchi kusema maneno kama hayo, ni hatari kubwa, ni aibu. Na Muislamu, mtu Muislamu, jamaa, kuna Mungu na Mwenyezi Mungu huwezi kumdanganya. Utanidanganya mimi, utanifanyia hikima mimi, lakini Mwenyezi Mungu humfanyii hikima, na lazima utafika siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima kila mmoja ajue kwamba iko siku atakutana na Mwenyezi Mungu, na kila ulilolifanya utalikuta wazi, utalikuta. Na kufanya si lazima ukamate wewe bunduki kuwa, ikiwa umeshiriki katika mazungu ya kuwa na wewe umo, ikiwa unafurahikia na wewe umo hadi hii. Lakini nchi ile imefikwa na mambo mengi ya ubaya usiokuwa na maana. Basi humo magerezani ndio wakati ule hatari kubwa ilikuwa. Watu wamekufa katika gereza, wallahi watu wao hawajui mpaka hivi sasa. Walimefungwa, kufungwa kwenye ndio hiyo, wanapelekwa kota, wanapelekwa, wanafungwa. Hususan jamaa wa Pemba wako wazee kutoka Pemba. Wallahi kwa mmoja tunanyanyua magogo ya mnazi, katika wakati wa kutupa gogo mwenzake alitupa vibaya, likamwangukia katika shingo yake, akaanguka, kazimia, akapelekwa mjini. Mjini gerezani hayupo, gerezani shamba hayupo, kenda wapi? Kutolewa hakutolewa, kenda wapi? Ina maana kafa na kaziko tu, katiwa shimoni, basi imekwisha.